Leo kama unatengeneza barabara urudi kwa nyumbani. Wewe ndio kuuliza wewe urudi gereji unaona watu wanatengeneza.
Acha mambo ya
Baba Levo, nakuuliza swali moja la uzushi.
kutoka
Kwa mfano hapa ni kwangu inakuwaje?
Wapi?
Hapa kama ni kwangu mimi hapa.
Sasa unajua system jinsi ilivyo ni kwamba hakuna garage inaruhusiwa kuwa mtaani. Kwa hiyo ina maana hata kama pakiwa ni kwako, panatakiwa kuwa kwako kwa ajili haya ni maeneo hichi kiwanja kwa ajili ya sehemu ya kuishi, sio ya kufanyia biashara au utakiwa hata kufungua guest. Hata guest yenyewe hutaki kuweka. Kwa hiyo ukileta tu hoja ya hivyo, nitakurudisha kwenye hoja ya msingi kwamba hichi kiwanja ni kiwanja kwa ajili ya makazi tu basi.
Inabadilisha matumizi.
Sio ukibadilisha matumizi inabidi ulete sasa, na mimi niko mipango miji na ndio mwenyekiti wa mipango miji. Tupitishe sasa.
Wewe yenyewe
Wewe
Kwa ajili ya soko. Na dokumenti
Eti
Tumebadilisha matumizi.
Mmebadilisha matumizi, kwa hiyo hapa ni soko. Ni sheria kabisa. Soko.
Simepitishwa na Magufuli kama ameenda amesaini. Magufuli sio mwenye TARURA. Au TARURA unajua ni ya nani? Hizi barabara ziko kwenye TARURA. Tumebadilisha matumizi ya barabara kuwa soko. Sawa sawa mzee. Kwa hiyo ukizungumza kama hapa ni kwako, tutakurudisha kwenye hoja ya msingi kwamba hii sehemu kiwanja hichi ni kwa ajili ya makazi, kukaa, kulala, kuoga na mambo mengine. Biashara na hapa viruhusiwi.
Kwa hiyo
Kama hivi huyu mzee kuna soko hapa hapo anatakiwa kutoka, anafanyaje?
Na tomato tunafungua ile njia ya nyuma tena.
Hapa atapita wapi? Gari ziko hapa.
Tunachokifanya, umesikia? Tunachokifanya, unajua kabla ya kubadilisha matumizi ya hapa kuwa soko, tumeongea na wananchi, wamepiga kura. Sasa wananchi wakishapiga kura, wewe kura yako moja ikipambana na kura zingine 200,
Haki itakuwa bado haipo kwa sababu
ndio maana tunafungua njia ya nyuma, kwa sababu Mzee Nyankunga naye anatakiwa kupaki gari yake, anatakiwa kuingia na gari yake. Tunafungua barabara ya nyuma na vichochoro vyote ambavyo vinatakiwa kurudi hivi vinatakiwa viwe wazi kwa yoyote aliyejenga amepitiliza kwenye kichochoro, inabidi dalili yake avunje.
Sianze kwanza hivyo ndio ije soko.
Kwa hivi hakuna kichochoro cha gari kuweza
kupita hapo, unapita
Ndio maana kwa sababu hakuna, mimi nitavifungua sababu mimi najua vipo, ila kuna watu wamejenga kwenye vichochoro.
Mimi najua uwezekano wa kuvifungua hautakuwepo kwa sababu viwanja vyote hivi vilipimwa na manispaa.
Vilipimwa na vikawekewa vichochoro.
Utakuja kumega kwa nani?
Ngoja nikwambie kitu chepesi, sawa. Viwanja vyote vilipimwa na manispaa, na manispaa hivyo vipima iliacha nafasi ya vichochoro, lakini wananchi wamejenga mpaka kwenye vichochoro.
Na hapa ndio
Haiwezekani. Kuna ulinzi mkubwa. Hili soko ni la kisasa, lina ulinzi mkubwa, lina vyoo viko hapo kwa huyu mzee, choo kiko pale juu, choo kiko hapo nyuma, hapo chini.
Unaona kama kazi inafanyika, ndio chama ndio maneno.
Oh, takataka hizi. Sisi tunajenga vitu. Tunajenga vitu. Huwezi kufananisha soko na garage.
Kwa hiyo ndio kazi yako.
Hiyo yenyewe.
A few moments later.
Nilipigana vita jasho na damu kuhakikisha soko hili linajengwa na watu hawa wanapata kipato hapa. Nafurahi kuona watu wanapata pesa hapa. Mambo uko vizuri? Nashukuru sana. Hey! Soko Malungu oye! Mwanga Kaskazini oye!
Yaani sisi kama sisi wafanyabiashara soko Malungu tunamhitaji, tunampenda. Yaani tunapenda awe kiongozi wetu. Hatuhitaji agombee udiwani, tunahitaji agombee ubunge CCM. Tunahitaji ubunge, agombee Baba Levo. Yaani kula zetu ni za ndio. Tunampenda, tunamhitaji na tunamtaka.
Tunampenda kutoka moyoni. Sio kusema ati tunampenda rasharasha. Yaani tunampenda Baba Levo kutoka moyoni kwetu.
Labda mnataka afanyeje?
Baba Levo tunataka agombee ubunge. Atapita tena Tena kwa dakika chache Baba Levo anaacha hapa na Dar es Salaam. Yaani Baba Levo tunampenda kwa kweli, tunampenda agombee katika Chama cha Mapinduzi CCM, agombee katika sehemu ya ubunge. Hatutaki eti madiwani. Yaani tunampigia, tunawapiga mapema asubuhi.